Eh? Kwa hiyo ulikuwa unanipenda tu yeye kupenda ya hapa hapa. Huku hakuna upendo ulikuwa nayo. Sasa umeniua. Eh? Umeniua. Umeniua mimi. Unameza madawa bila kuniambia. Mbona ungeniambia? Si unge akajaribu kuwa mkali, lakini bado nikaacha nikajua hizo ni dawa gani. Sasa ndio nashangaa sana kuona vitu kama hizo kama kinafanyika kwa watu wa familia na mtu akwambii mimi nameza madawa niko na shida hii.
Rest in peace. Na in pieces.
Mzee.
Nitarest in peace wewe pia.
Wow, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Pastor Show. Mbona unalia?
Juu nasikia vibaya. Mi sina. Sina. Mi niko clean. Mi sijui walipata wapi ananiekelea, but sijui tuseme nini.
Hauna nini?
Unless tuende tu test na yeye, but mimi sina jua tujai test. Yeye kibeshte zake wanamchocha. But mimi of late nimeona amechange pia, mi sijui.
Victoria, message tumezipata kwa simu yako. Wewe na
Winsel.
Winsel mkiongea. Mlikuwa mnaongea kuhusu everything, hata sitaki nitaje. One thing, do you know it's against criminal law kuinfect mtu yote ukijua unamuinfect?
I know.
Do you know you can be charged in a court of law for that?
Yeah.
Robert, zungumza.
Yes.
Ongea.
Mimi nitasema nimeshangaa sana kupata mke wangu akimeza madawa. Sasa hizi madawa kujaribu kumuulizia ni za nini anameza, akajaribu kuwa mkali, lakini bado nikaacha nikajua hizo ni dawa gani. Sasa ndio nashangaa sana kuona vitu kama hizo kama kinafanyika kwa watu wa familia na mtu akwambii mimi nameza madawa niko na shida hii. Yeah.
Ongea na Victoria.
Victoria, wewe unameza madawa uniambii. Unameza madawa uniambii kwamba una shida hii, ndio tuone vile tutasaidiana.
Juu hauna proof.
Sina proof namna gani?
Hauna proof.
Sina proof gani?
Wewe umesikia text na umeamini text.
Text namna gani na madawa ulikuwa unaambiwa uende kuchukua?
Sasa unataka kunipea? Basi nipee ionekane iko. Juu text inafanya uniblame.
Nikupea aje?
Mbona unaniblame?
Mwenye amekutext ni rafiki yako. Ni rafiki yako anakuuliza juu ya hiyo madawa. Na hizo madawa ndio nikajua ni za nini. Eh? Mbona unafanya hivyo?
Kubali sawa. Sasa mbona una trust text? Mbona una trust text?
Utakosaje ku trust text na ni kitu umeandikiwa? Kwa hiyo nataka nikwambie tuende tupimwe.
Mimi hakuna penye tunaenda na wewe.
Eh?
Hakuna penye tunaenda na wewe.
Tuende kupimwa na wewe ndio tujue ukweli wake.
Mi siwezi.
Huwezi meza madawa.
Ningepimwa hiyo time ingine, mbona sai?
Huwezi meza madawa bila kujua wewe ni mgonjwa.
Wewe umeona dawa?
Hata vile siku hizi naona mwili yako imedhoofika. Hauko vile ulikuwa.
Ni depression na trauma kwa hii maisha na stress za watu za wife yako.
Maisha gani? Na kila kitu tuko nayo.
Mimi hata sijui mbona tunaongea.
Kila kitu tuko nayo. Unasema ni pressure. Pressure ya nini? Wewe nataka hivi, kesho tuende tupimwe. Eh? Sawa sawa. Tuende tupimwe ndio tujue madawa na meza ni za nini.
Mimi hakuna penye tunaenda.
Tumesema?
Hakuna text naenda kupima naye.
Unakataa? Eh? Unakataa kwa nini?
Sawa hivi.
Hauko sawa, hauko sawa. Vile naona hauko sawa. Hauko sawa kabisa na hizo madawa una meza.
Robert.
Eh? Uko na ugonjwa?
Robert. Nikwambie aje uamini?
Una ugonjwa?
Wewe uamini?
Amini.
Wewe unataka nifanye nini? Na hakuna penye tunaweza enda sahii. Mi sahii nataka kutoka. Tunaenda wapi?
Kutoka uenda wapi?
Maybe siku ingine na sidhani juu nitaenda mbali.
Nataka kesho tuende tupimwe, tujue
Na nisipo utadu. Mbona unaniforce?
na madawa ni za nini unameza?
Wewe umeona dawa? Ako na evidence.
Madawa unameza, ukatae usikatae.
Sawa, mi ni text kufurahisha.
Sawa, tukawa unakataa, wacha mimi nitaenda nipimwe. Kwa sababu mbeleni ndio nijue kama tuko sawa.
Sika tuko sawa, kama wewe uko sawa. Enda tu confirm.
Niende ni confirm.
Eh.
Wewe hutaki kwenda kupimwa?
Mi nitaenda kivyangu, kwani lazima tumuongozane? Mi sitaki muongozano.
Sawa, kama ni mwongozo wangu, mimi nakwambia ukweli.
Hajasema maongozano, amesema muongozano.
Muongozano.
Hatuwezi enda kama familia. Tutaenda kama familia ndio tujue vile.
Enda kivyako ndo tujue ukweli mapema. Utani text yako ndo nikutext yangu. Mi hakuna venye utaamini text na mi najijua. Mi najijua.
Unajijua?
Vibaya sana.
Na ni sawa kama unajijua, hiyo ni sawa. Endelea kumeza hizo dawa kama unajijua. Unameza dawa uniambii, alafu unasema uko sawa.
So jiconfirm kwanza. Mbona ujiconfirm? Mbona jiconfirm? Wewe enda kivyako, mi nitaenda kivyangu. Utanitumia kwa simu text na picha pia mi ndakutumia. Na kwanza tu una WhatsApp sijui. Eh.
Sawa basi. Ngoja nitaenda. Mimi nitaenda kwa sababu nataka nijue hali yangu vile iko. Nitajua ndio nikipata shida, kwa sababu mimi najua sijai gonjeka, nitajua wewe ndio umeleta hiyo shida. Kwa sababu unameza madawa ambayo sielewi ni za nini unameza. Wewe si meza madawa kama wewe si mgonjwa.
Na haiwezi kuwa dawa ya kichwa.
Lakini unameza kila siku kila siku.
Kwani imeandikwa?
ARV siku hizi zinapia.
ARVs zinatuliza kichwa.
ARV siku hizi zina nini kichwa?
Mi nakuanga na issue na kichwa. Melvis anasema ni text.
Okay, wacha nikuulize swali kiasi, Victoria. Njoo nikuulize tu swali rahisi kidogo tu. Umeandika unataka kuua mzee polepole. Kwa nini hiyo message?
Juu yenyewe mi nilikuwa nataka mali ya mzee.
Na? Kwa the whole scenario, shika venye mlikuwa mnaongea na Winson.
Mi sikuwa namtaka. Unaona? Mi Vincent nilimwambia juu ni close friend yangu. Unaona? Mi sikuwa na, as in, siwezi mficha anything na hawezi nificha. Na mimi hapa ilikuwa niwaseparatishe kwa wife yake, mi nipate mali ya mtoto wangu. Juu mimi sitaki mtoto wangu akufe maskini. Na nilijua pia juu ni mzee na mimi miaka zangu haziendani, hakuna penye tutaenda mbali. So, eh,
So you knew hakuna pahali mnaenda. Na mbona uwastie mzee resources zake, umwastie familia yake?
juu,
Ukijua vizuri literally you are going nowhere. Why are you so inhuman?
cause ni, what I wanted is money. And niko na kila kitu yenye nilitaka. Mbona hiyo ni waste sahii.
Hmm? Yeye ni waste. So ushammalizia. Umesikia Kenya amesema? Kwani unataka kulia mzee?
Unajua ni sababu ya machungu ya zile vitu amenifanyia. Na acha nimwambie hivi. Kama nitakufa na mimi sitakuacha.
Na mimi utaacha nilie before ukufe. I'm 22 70s.
Kitu nitakufanya, nitakuendea vile nitakuendea, hata kama ni kukuroga nitakuroga.
Ni sawa. Acha nitembee, acha nikuwe ng'ombe
Siwezi kufa peke,
Huh?
huku.
siwezi kufa peke yangu. Ati niache ukihisi.
Sasa before ukufe utaku. Wewe ni stage yako ama hujaambiwa? Hujaambiwa unakaa hivi Skeleton.
Na kasikia kwa mimi na wewe je?
Wewe ni shingo ni refu, mi at least inanificha.
Unapili labda ni mwili yako tu, ni mwili tu.
Na ni mwili yangu juu mi wewe unijui. Wewe unijui.
Sitakufa peke yangu.
Na mbinguni ni ya kila mtu.
Mbinguni kila mtu. Basi nitakuroga tukutane mbinguni.
Mbinguni utatembea na wheelchair mbinguni.
Nitakuroga tukutane mbinguni. Kwa sababu wewe umeniletea shida ambayo inaniua na mimi nitakumaliza.
Maliza. Maliza, mi najua nishapata kenye nataka. Before nifikie mbinguni nitaenjoy.
Utafika mbinguni.
Wewe ndio utaenda hell.
Umeniua. Sitaenda hera sisi wote.
Sisi wote aje, mi najua safari yako na yangu wapi itafika mwisho.
Si ulileta ugonjwa inaniua, lakini mimi nitakuroga.
Nilikuwa nikukule, nikupuliza na kukula, nikupuliza, mi ni panya.
Wewe ni panya, unakula ukipuliza, ukipuliza, ukipuliza. Hiyo mali utakula siku zote, utasiacha.
Ati mpaka mtanipuliza kwa kaburi, ilikuwa ni niende wapi ya Nakwambia huku si kwa babako na nimeshinda nimekwambia.
Utasiacha hapa duniani. Utasiacha duniani hapa. Utafikiri mimi nitakufa mbele yako, lakini upate umekufa mbele yangu.
Na nakwambia huku si kwa babako. Mbinguni ndo kwa baba.
Unajua mbinguni ni kwa Baba. Eh? Na kama ni kwenda tutaenda sisi wote, na kama tutaenda tutaenda sisi wote.
Unasema lazima utamroga.
Kumroga. Sitakufa peke yangu.
Naona wewe ni Mkisii.
Hmm?
Naona ni kakisi kajinga.
Katika Kisii? Acha, wacha.
Kajinga.
Na sasa wewe ukiroga wamesema ni yangu.
Pia mi hatuwezi, penye tu ataenda ndo tunaenda. Safari ni ile ile. Mi sishtuki, juu najua nimepata kenye before niroge na kuwa set. Na mi sidhani kama hiyo ni yake.
Hmm?
Hiyo ni yake. I think amefika menopause inamsumbua.
Azaishi kwani ni kumaanisha mtoto si wake.
Mtoto ni wake, mtoto ndalea. Mi sina shida, ni yeye ndo ako na shida.
Na mimba.
Mimba tutajua.
We mzee.
Yeah. Ati mtoto utalea.
Naweza lea na tutajua.
Lakini jua hivi, hakuna kulea utalea. Kabla nikufe, nitakuwa nimekuua.
Na sasa utakuwa ni wewe ndo utakuwa una cause mada. Wezi ni wewe, hiyo ni unani threaten.
Watu huko unajua unasikianga Kisii?
Unani threaten.
Unasikianga Kisii?
Ah.
Wale watu wanakimbianga usiku mzima. Eh?
Sasa pia si kwa Waluhya tunarushanga vitu kwa mabati, utalala before ulale hapo tutarusha mawe.
Waruya ni Waruya ni sado. Waruya ni sado. Yaani nitakumaliza. Kuna niangalie vizuri, unaona sura yangu?
Unakaa Deadpool.
Hivyo ndio umeona? Haya,
Wewe huoni shingo yako, huoni masikio, huoni uko na wrinkles.
nitakumaliza. Nitakumaliza.
Wewe jua kuishi na wasichana. Ulikuwa unataka unaonanga tu na kila unaonanga tu dress, unaonanga tu vitu zimepanga, utajinasa.
Basi. Yaani kumbe ni shida nilijiletea, nilinaswa.
Ulinaswa wewe.
Oh, pole sana.
Siku rahisi.
Na mimi nitakunasa.
Tuache tuone nani atanaswa.
Nitakunasa ni ya huko Kisii basi.
Vitisho baridi.
Eh?
Hizo ni vitisho baridi.
Tatizo baridi.
Hauogopi?
Mimi hata nasitingiziki.
Eh?
Hazitakuwa baridi.
Nasitingiziki.
Haziwezi kuwa baridi. Utaona real.
Wacha tuone real.
Wakati utaanza kula nyasi hapa kama ng'ombe, ndio wakati utakula nyasi kama ng'ombe ndio.
Wacha tuone real. Hata wenyewe unakaa. We ni nini? We unajitanga mwanaume mbele ya wazee. We kwanza ni mzee.
Yaani sasa ndio unaniona firimbi.
We umezeeka hadi huko chini. Firimbi ndo umebeba. Mi hata hakuna kitu iko hapo.
Na hiyo ndio unitafuta ukinitaka.
Hakuna kitu naonanga. Mi hata na huyu ni nani sasa huyu?
Asante kwa hiyo. Umeniua lakini na mimi nitakuua.
Shukuru.
Sitakuacha.
Shukran.
Sitakuacha.
Shukran.
Sitakuacha. Mali yangu ile yote, zile vitu zangu zote nilikupatia, zile nilikununulia,
Imeenda in vain.
sitabaki hapa duniani. Nitaenda na wewe utaenda.
Na before uende utaniachia ndo pia mi niachiane.
Sitakusaidia.
Wewe, na sitasaidia mtoto wangu huo mmoja mwenye amebaki juu hata si count nimebeba ibilisi.
Mtoto ni wako peke yako.
Kenye baba ni ibilisi.
Huyu ni ibilisi huyu.
Kwa nini?
Kama babake anaenda kuturoga, mimi naweza sema nimebeba mtoto ama huyu ni nini?
Sasa hata huyo mtoto nikitaka kuchukua nitachukua. Nitachukua nipeleke kwetu.
Tusha. Mimi nakwambia wewe ni dead. Na sitashinda nimejirudia juu wewe ni dead.
Nitachukua huyo mtoto, wacha utaona tu. Nitachukua mtoto. Mtoto ni wangu. Sio wako. Si ana majina yangu kwa certificate.
Kwa nini zote?
Kwa certificate
Kwani hukusikia nikisema majina nilitaja yangu ya kwanza. Yako ilitajwa?
yangu ni vile hukutaja, lakini si iko kwa birth certificate.
Yako ilitajwa? Na hiyo itaonyesha nini? Itaonyesha ulisign na ulisign kila kitu. Na ulijua.
Si hata kuna signature yangu kwa hiyo birth certificate.
Na kwani yangu haiko ama juu ya mtoto sijaweka hata andika jina.
Si hata majina yangu iko hapo, majina yangu iko hapo.
Hata andika.
Hata majina yangu iko hapo.
Wewe kuja pole pole, nisha kunyonya.
Umeninyonya?
To hell. Ana say.
Utaninyonya?
Ana say.
Utaninyonya lakini hauendi mbali.
Ana maoni. Huyu hapa ana maoni. Maono ndo inamuona.
Sina maoni.
Na uonekaniwe.
Mimi nionekaniwe na nani sasa? Nilionekaniwa kitambo. Wacha tuache tu hivyo.
Juu unajua kuna nyani haoni kundule. Mzae.
Hiyo inajulikana.
Kila skirt si ya kuteremsha. Ulienda wrong side. Nakwambia wewe ni Deadpool.
Kwa hivyo ulijua wewe ni wrong side ndio ukakuja
Na ukae ukijua wewe ni walking death.
ndio nipate hiyo shida.
Huyu ni walking death hapa. Huyu ni damu tu imebaki ishe tu mzee.
Si hata wewe tu ni just a walking body ile.
Yenye ulifuata. Si ulifuata? Hukufuata hiyo walking body? Ama ulikuwa unadhani nini ya Batman?
Mimi niliona ni mtu, niliona ni mtu.
Wewe.
Lakini kumbe niliziletea shida.
Jamani, jamani.
Mzee.
Ulipatikana, hakuna kitu. Hasira, hasira ni wewe.
Mzee.
Yes.
Anauliza kama uliona kama hii ni Batman.
Mimi niliona ni mtu.
Unajua Batman ni nini?
Fatima.
Hajui hata mtoto wake ndo anaoji.
Hata sijui.
Hata mtoto wake ndo nimemfunza juu.
Ni vizuri wewe unajua hiyo Fatima.
Naona hata ulikuwa ngumu wewe kujua uko na ukedi by the way. Na mimi sifichi.
Niko na
Huku unajua kaa Batman ujue ni nani? Wewe nakwambia wewe ni mzee sana. You're too old.
wewe too old na ukanipendea nini ukakuja kutafuta nini?
Juu niliona menopause penye nakupeleka, hiyo mali ndo nataka.
Yaani ukaona sina. Kwa hiyo
By the time menopause imeisha, wewe umeisha wewe.
ulikuwa unataka mali yangu tu. Ulikuwa unataka mali yangu tu ndio niletee hiyo shida. Si ndio? Eh?
Mi sioni shida yoyote.
Hiyo mali hautaenda nayo mbali.
Mi naona shida sawa.
Hautaenda nayo mbali.
Hamna shida.
Hautaenda nayo mbali.
Hiyo jieke na ujue utazikwa na kuna penye unaenda. Hapa, hapa, hapa.
Nitasikwa hata wewe pia utasikwa. Sio mimi peke yangu.
Nakwambia nani atazikwa wa kwanza?
Sababu za madawa sikiisa wewe kuisa.
Kwani government, wewe mbona hukuenda shule wewe? Hukuenda shule?
Shule nilienda.
Na nilijua, naona nilikudate, jue ni fala.
Ulijua? Mimi ni fala.
Fala shtuka.
Ukapenda fala.
Fala shtuka.
Parastuka, eh? Okay. Ni vizuri ulijua hivyo.
Na ni vya.
Ndio ukaona uletee fala hiyo mashida zako zote.
Si ni vara, huo vara.
Eh.
Huo vara.
Sawa sawa. Lakini ujue hivi, hautaenda mbali. Mbali uendi.
Hakuna kitu sijui. Hii Nairobi ni ndogo, na umekuja Nairobi juzi.
Nairobi si ndogo, Nairobi ni kubwa.
Wewe umekuja Nairobi juzi, unadhani huku ni Kisii?
Mimi na wewe nani alikuja Nairobi juzi?
Kitakuramba.
Mimi na wewe nani alikuja juzi?
Kitakuramba wewe. Kwa ukijua siku nzuri.
Eh?
Unacheza na Nairobi.
Eh.
Huku kila mtu we usionange skati.
Sote ni mbaya.
Mimi sijui chaguo lako.
Asante.
Wewe ulichagua ukapatikana, mbona usipatwe?
Nilichagua nikajua nimechagua mtu mzuri.
Wewe.
Kumbe ni shida nimejichagulia.
Hii ni nuks. Ukiona hii jua ni tabu na shida.
Ni tabu na shida. Sikujua.
Wewe kuna kitu unajua. Wewe nakwambia wewe ni fala.
Mimi si fala.
Sikia wewe ni fala.
Fala unajua ndio anatafuta mahali anaenda kupata mali ya kule.
Sasa after umepea fala unabaki kina kunusa umerambwa.
Eh. Lakini ujue hivi, Sisi wote tuko barabara moja. Hata kama nitatangulia, wewe utakuwa nyuma yangu.
So unasikia hadi gospel ilisema siku za mwisho zitafika. Ama hujui? Na kila mtu ataenda wapi?
So nikuulize Victoria, are you sick?
Mi siwezi sema. Aenda confirm ajijue. Kila mtu anajijua na hakuna mtu anasema status zake.
Yeye ni mgonjwa. Alisema yeye si mgonjwa na anameza madawa. Anameza madawa za nini kama yeye si mgonjwa?
Unakuuliza ni njugu nilikuwa na meza ama ni dawa ya kichwa?
Ni dawa anameza, yeye Elvis ni dawa ya kichwa.
Wewe umeona wapi? Ama unadhaningi kila saa ukitafuna njugu ni dawa na maji? Wewe.
Endelea tu kusimeza. Labda sitakusaidia.
Wewe nini nimenona? Hii ni kazi ya njugu hiyo hiyo Elvis unasema confirm kwanza.
Hati umenona. Mimi sioni kama umenona.
Sawa.
Eh? Sioni kama umenona. Labda hizo madawa ndio zinakufanya unaonekana umenona, lakini hujanona.
Jijue kwanza. Mimi hata siongei, nataka tu ujijue.
Nijijue.
Eh, wewe ujijue tu.
Mimi najijua.
So sasa bibi yako wa kwanza utamwambia nini? Hiyo bibi yote.
Mwambie wako in danger wote.
Bibi yangu ya kwanza.
Kama mshakutana.
Bibi yangu ya kwanza kwa vile alienda na tukawachana, hakuna vile nitamwambia. Na already nimepatwa na hii shida, nimeletewa na huyu wangu wa pili. Sasa mimi nitanyamaza tu.
Hebu muongeleshe.
Wa kwanza. Halo.
Ah, muongeleshe pale kwa kamera na watch. Ata watch, ata watch, ata watch.
Halo.
Hakusikii.
Mimi nasema hivi.
Mwambie mzee ni fala.
Ati?
Nakwambia huyu ni fala.
Mimi ni fala.
Huyu. Unaongelesha simu, wewe umesikia sauti, angalia kamera.
Ile nitasema mimi bibi yangu ya kwanza.
Shika mwambie.
Bibi yangu ya kwanza nitamwambia hivi. Anichungie mtoto wangu. Mimi niko salama, sina shida yoyote na yeye.
Moto uteketea. Moto iko njiani.
Aniangalia mtoto. Moto iko njiani.
Huyu anaenda, hii imeenda. Hii hakuna kitu.
Nitaenda, wewe utaenda. Sisi wote tunaenda. Hakuna mwenye atabaki. Ulilete, umenipea na wewe ile umebaki nayo utaenda nayo.
Lakini siongeleshe bibi yako, ulikuwa unaongelesha bibi yako.
Ni asi nakwambia hadi ajui kamera.
Bibi yangu nilimwambia tu anichungie mtoto wangu, mtoto akuwe salama. Na yeye sina ubaya na yeye.
Namwambia rest in peace mapema kwambie.
Yeye hawezi kuwa na rest in peace, yeye ako sawa.
We. Woi, kilikuramba. Sasa ulikuwa unadhani nakukazia tu wewe uendi usiongee na mtoto. Ulikuwa unadhani ni kuzuri? Ah.
Mimi nilijua ni kuzuri kwa sababu singekudhania.
Umdhanie, umdhanie sie. We ni kauradi. Hujui.
Kumbe nilikuwa nadhania wewe uko salama, kumbe ni shida nimejiletea kwangu. Ningalijua ningeepuka mapema.
Mzee, mbona uliacha bibi yako ukujie hii humiliation yote?
Bibi yangu tulikosania makosa madogo madogo ambao na yeye alikuwa ni mtu tukikosana kidogo anatoroka, tukikosana kidogo anatoroka.
Sasa hiyo unafikiria akiwatch atasikiaje? Mbona unajiletea humiliation kama hii?
Sasa unaona imefanyika, sasa hakuna vile nitafanya, ni kuwacha tu hivyo, kwa sababu najua yeye hatarudi. Alikataa, alisema hatarudi kwetu.
Ambia mzee kitu.
Naweza mwambia we hakuna kitu tunaweza ongea.
Hadi hapa.
But ambie ushamwambia achunge. Juu naye hapa hakuna penye mambo haisongi. Hivyo tu ndo imeisha. Na mimi ikukuwa tukae hivyo sana juu mi si rika yangu. Nikaamua tu kila mtu nikae hapo kwa kitu nadai kufanya. Na what I wanted ilikuwa kuchukua kusign kila kitu na jina yangu juu ya mtoi wangu na ni hivyo. Juu mi ikukuwa twende mbali.
Ambia Victoria kitu, Robert.
Victoria, kile nitakwambia, umeniletea hii shida yote.
Wewe
Kwa sababu vile umeilete, mimi nitakuombea kwa sababu hakuna vile tutafanya na mali yangu ile ambayo nilikuandikisia, unajua utaenda nayo, ndio ulikuwa unataka, ndio utaitaka na itakuwa ya muda. Kwa sababu kama nitaondoka, usidhani utakaa na hiyo mali milele. Wewe pia utaondoka na utawacha hiyo mali hapo ikitumika na wengine. Ungeniambia mbeleni, tungetafuta njia mbinu ambao waita hatungeumia, tungeishi na tuendelee kukaa kama familia.
Tunaishi wapi? Tunaishi wapi na wewe? Mimi hakuna, mi naye nimeshakwambia ukubali usikubali, it is what it is. Unaona? Weka ukijua ni hivyo, imeisha, amini. Mi nimekuacha na mimi hata sitaki mtu. Mi ilikuwa tu nikuchukue tuwachane nikae hivyo nile.
Kuniacha kuchukua na ukaa hivyo tuachane na tukae hivyo, hiyo sio ati ndio faida yako kubwa.
Kwani faida kubwa ulikuwa unanipea nini kubwa?
Ulikuwa ukuja tuishi kama familia, tulee watoto, tukae tukue kitu moja. Kumbe wewe ulikuwa unataka tu mali yangu peke yake. Na ndio maana nimekuambia hii mali hata kama utakaa nayo, hautakaa nayo milele. Utaondoka na utasiacha.
Mnataka hapa niongeze nini? Niseme nini? Kata hiyo kitu, director.
Naweza taka rest in peace na in pieces.
Mzee.
Nitarest in peace wewe pia.